Ehe, makitu yote haya ya kwake, makitu yote haya ya kwake, umeona?
Yote haya. Hebu ondoka, ondoka na vitu.
Sawa. Hali gani mtazamaji wa Ripota Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nikuibie tu siri. Umeona nilivyopendeza hivi, nimeweza kujipaka mapoda haya ili mtu akitaka kunitufua basi aweze kuona mimi kama kinyago cha mpepule, kwa hiyo aweze kuniogopa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hapa niko live bila chenga, na nikuibie tu siri. Hapa tumekuja kwa Bi Mwenda, hapa yuko hapa ndani. Sasa nataka tukamuulize kwa nini yeye anakuwa ni kama mchawi mchawi na macho yake anaonyesha kabisa kweli ni mchawi. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja ndani tuweze umeona kuna profesa anaandaa fagio hapo. Sasa na mimi moja kwa moja sibishi hodi, nibishe hodi ili iweje? Moja kwa moja viu mpaka ndani. Moja kwa moja siwezi kubisha hodi, niweze kubisha hodi mimi mwanamke moja kwa moja. Mpaka ndani mtazamaji, hapa anakaa Bi Mwenda na moja kwa moja kameramani usiogope wala nini, aweze kutupiga. Hodi. Mtazamaji, twende moja kwa moja na nimeweza kuchangamka. Umeona huyu hapa. Asiogopi, nimeweza kupewa location, nimeweza kuwasili mpaka hapa. Moja kwa moja, hakuna cha kushtuka, hakuna cha nini. Moja kwa moja nimeshafika. Kameramani ingia, ingia, ingia. Umemwona Bi Mwenda huyu hapa. Umemwona huyu hapa, nimeshaweza kumnasa na ameweza kuchangamka, ameweza kufurahika kabisa na ameweza kufurahia baada ya kumuona ofisa, ameweza kupendeza na kuibia haya matukio live na siogopi lolote. Moja kwa moja huyu hapa. Yule mama mnayemuonaga anaigiza kama mchawi, karakta ya uchawi, basi leo tuko naye hapa moja kwa moja. Moja kwa moja. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, mbona unaogopa? Unaogopa kitu gani?
Ah, maana mi naona nimeingiliwa na mtu hata yani wewe umebisha hodi, umepitia wapi, umetokea wapi?
Amenifungulia dada wa kazi. Mtazamaji, moja kwa moja nimeshaweza kuwasili na
Wewe umeelewaje ni dada wa kazi?
Yupo hapo anaosha vyombo. Mtazamaji, umeona nimeweza kukaribishwa kwa vishindo kabisa na amenikorogea juisi, wamesema inaendelea kupata ubaridi huko, na wameweza kunipokea kama mgeni rasmi na nimeweza kuwasili hapa na nyumba nzima wamenitetemekea kwamba mgeni rasmi amefika. Na mbona bibi anacheka, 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 maana yake ameniona mimi, amenifurahisha, amefurahika, anajua hili begi nimeweza kubeba juisi za tende na ndo juisi ambazo anazipenda. Umeona hii glasi amepiga kama glasi tatu hivi juisi za tende pamoja na juisi za pilipili. Au
Juisi za tende na pilipili.
umeona amesema sio juisi za tende, pia hata damu ya ng'ombe huwa anakunywa, anakunywa hata damu ya ng'ombe.
Wewe hivi una madhumuni gani?
Aha, sawa. Nani? Kwanza nani jamani, samahani kama nimewakera, lakini tunaongea kawaida.
Wewe Amina ndio umemfungulia huyu
Amenifungulia lakini mimi nimemdanganya, nimemwambia mimi ni kitengo.
kitengo cha wapi?
Kitengo yani kitengo tu, kitengo cha nani? Cha watu wa usalama usalama.
Ah, Mungu.
Umeona, bila kumtisha huyu hawezi kuwa na adabu. Bila kumtisha huyu anaweza akanichukulia poa. Kwanza unanizungumziaje mama?
Ah,
Kwanza unazungumziaje? Kwani mimi siendani na kuwa kitengo?
mi wala hao watu wa vitengo waga siwajui, kumbe ndo waga wako hivyo
Tupo kama hivi, ndo mimi hapa. Yaani sampuli hiyo ndo mimi hapa.
eh? Hongera sana.
Asante. Umeona mama amefurahika, ameweza kufurahishwa na kitengo kuweza kumtembelea. Na nimekuja hapa kukusanyia ripoti na kujua mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwanza mama, hongera sana. Unaishi sehemu nzuri na tunaona mafanikio ya sanaa yamekufikisha pakubwa sana. Sasa hivi tunaongea serious mama, wala usio na wasiwasi. Tunaona mafanikio ni makubwa sana ya sanaa umeyapata, na huenda hapa ambapo unaishi ni matunda ya sanaa au ni nje ya sanaa?
Vyote vyote.
Vyote. Manake sanaa kidogo, lakini pia mambo mengine mengine ndio yamesababisha ukafika hapa.
Mengine kama yapi?
Labda kazi nyingine nyingine.
Eh,
Bila shaka nimeona tuzo ya mwanamke wa shoka mwaka 2024. Sijui labda tunaweza watazamaji wakaiona.
Tunaenda kwa hiyo.
Ehe, mtazamaji, kuna tuzo hapa, kuna tuzo iko hapa. Jamani, naomba niwe mpekuzi pekuzi kidogo. Ehe, taratibu tuweze kuiona. Unajua hawa wasanii wa zamani kidogo wameweza kuchonga njia ambayo wasanii wa sasa hivi inabidi tuwashukuru sana. Tukizungumzia tuzo ya mwanamke wa shoka mwaka 2024, tuzo ya mwanamke wa shoka katika sanaa ya maigizo, Fatuma Matutu. Hii tuzo uliipata ya kama msanii bora au ni namna gani, au unaweza ukaielezeaje hii tuzo?
Hii tuzo inatolewa hii FM na Mali nani yule mama. Ndio waga anatoa hizi tuzo kwa wanawake wa shoka. Kuna siku ya wanawake wa shoka.
Kuna siku ya wanawake wa shoka.
Sasa waga wanatafuta mwanamke gani, labda wanampigia kura na nini.
Aha, na ni vigezo gani ambavyo wanaangalia mpaka kuweza kukupatia tuzo ya mwanamke wa shoka?
Ndio
Na wapambanaji kwa maana ya kwamba ni wasanii au hata wale wajasiriamali au?
yani ni wanawake wote ambao wanajishughulisha kwa miaka mingi, ambao wana familia, wanalea familia. Yani sio kwamba ni wasanii,
Aha.
wajasiriamali, yani watu wenye biashara zao lakini za muda mrefu na anajituma na nini.
Aha.
Ndio na mimi wakanifikiria kwenye sanaa.
Wakakupatia.
Siku hiyo zilikuwa tuzo za watu wa sanaa, tulipata pata pale tuzo Mlimani City pale.
Aha. Na unadhani walikupendelea au wewe ulikuwa ni sahihi kupata hii tuzo?
Ni haki yangu.
Ni haki yako. Hongera sana. Na tunaona tuzo nyingine pale ya TBC. Mtazamaji, ngoja niichukue hii ya TBC. Ni tuzo nzuri kweli kweli. Tunaona Fatma Makongoro Matutu Bimwenda, tuzo ya heshima kwa mchango mkubwa uliotoa katika tasnia ya sanaa Tanzania. Na hii tuzo kwanza naona hii hapa inajieleza na unastahili hii. Je, unadhani na wewe unadhani unastahili hii kuwa umetoa heshima kubwa sana au kwa mchango wako kuwa mkubwa katika tasnia ya sanaa?
Jirekebishe sasa, sidhani ni hakika ni maana hii ni serikali.
Ni serikali. Na kuna jambo jingine watu huwa wanajiuliza, hizi tuzo unavopewa unapewa hichi tu kidude. Unajua, unadhani kuna watu wanajiuliza kama mimi, unapewa tu hichi kidude au unapewa inaambatana na posho yoyote?
Kwa kweli tuzo tulipewa wasanii wengi wa zamani.
Ndio.
Ninawakumbuka zaidi marehemu Bi Kidude, mzee nani huyo babake na Banana. Kuna wazee wengine walikuwa waimbaji wa msondo na wazee wengi wengi tu.
Aha, na huwa hivi mnapewa tu hiyo kama tuzo tu kama heshima?
Kwa kweli nashukuru serikali kwa kweli kwa kutukumbuka.
Ndio.
Hii tuzo walitupa, wakatupa na bima ya maisha, alafu wakatupa na milioni 5 kwa kila mtu.
Bima ya maisha milioni 5 kwa kila msanii.
Nadhani ile picha pale inajieleza.
Aha. Hongera sana, hongera sana. Na umekuwa ni moja kati ya wasanii wakongwe sana ambao wanacheza karakta ngumu sana ambayo ni tofauti na wasanii wengine, yani tofauti na wasanii wengine. Wengine tunawaona wanakuja lakini hawakufikii wewe. Sasa tukija tukizungumzia karakta ya kuwa kuigiza kama mchawi. Umecheza filamu nyingi sana. Je, kuna filamu ambayo umeshawahi kucheza ukachezeshwa tofauti na karakta ya uchawi
Zipo.
ambayo ulicheza kama nani?
Ilikuwa sio filamu, tulikuwa Kaole.
Okay.
Ndio nilikuanzia huko maisha yangu ya sanaa.
Aha, ya sanaa.
Na nadhani Kaole ndio ilionizaa mpaka nikafikia hapa. Nashukuru
Ndio.
kwa mwanzilishi wetu alikuwa anaitwa Chris Muhenga.
Chris Muhenga.
Yuko pale Magomeni, Magomeni polisi pale, waga wanapaita Magomeni polisi, sawa.
Aha.
Ana ofisi yake pale, ndio alikuwa alianzisha hicho kikundi, akachukua wazee wazee wa Wakina marehemu Pwagu, marehemu Kipara, marehemu Mama Mbiliki, marehemu Bihindu, marehemu Pwagu ndio walianzisha pale kikundi, na sisi ndio wakatuchagua tukaenda pale, ndio tukaanzisha pale. Uone wasanii wote wakubwa wakubwa sana sana wote ni chimbuko la Kaole.
Na chimbuko la Kaole. Na wakati unaanza hapo ndo ulikuwa ulianza kutokuwa yeah.
Sasa hilo Bimwenda lenyewe sio jina langu mimi.
Mm. Sio jina lako.
Kulikuwa kuna kipande tulikitengeneza. Huyo Bimwenda alikuwa ni na mke mwenzie, na mke mwenzangu alikuwa ni Kemi, mume wetu alikuwa marehemu Mashaka. Sasa mimi nilikuwa bi mkubwa, Kemi alikuwa bi mdogo.
Aha. Mm.
Ndio nilikuwa namfanyia vitu vya ajabu vya kishirikina.
Mm. Vituko vya ajabu ajabu vya kishirikina.
Ndio alikuwa anaitwa Bimwenda, ndio ikawa Bimwenda hiyo.
Ndio jina likakuwa.
Ndio likakua likashinda na uzao wangu.
Na umetuambia kwamba ulikuwa ulipigwa sana. Kuna mtu anaweza kawa anaangalia hapa asielewe ulipigwa kwa namna gani au ulipigwaje au mateso ulikuwa unayapata ni mateso ya aina gani?
Safari ya kwanza nimepigwa Buguruni pale na watu.
Watu.
Safari ya pili nikapigwa Kariakoo sokoni.
Eh.
Hapa nilisaidiwa na watu. Safari ya tatu tumeenda Sabasaba nikapigwa pia, nikasaidiwa na wasanii wenzangu Kadada, tulikuwa na Kadada na Bahati na mwanangu mmoja anaitwa Neema. Ndio alikuja na watu wakaja pale, akasema jamani, huyo anaigiza, sio kwamba ni mchawi.
Na chanzo cha kukupiga ni walijua ni mchawi kweli?
Si ndio kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Bana. Kwa hiyo okay. Na Kariakoo ilikuwaje kwaje? Yaani tukio zima lilikuwaje kwaje mpaka kufikia tawe?
Mimi nilikuwa napita kufanya mambo yangu tu ya kununua vitu pale, ndio aliibuka mtu mchawi huyo, huyo mchawi, wananizomea hata nikipita barabarani, mchawi huyo, huyo, huyo.
Yeah. Ha. Aisee, pole sana.
Asante.
Je, labda kupigwa hivyo mtaani kwa macho ya kawaida tunaona, lakini je, wachawi hawajawahi kukujia usiku labda?
Nitajuaje sasa na mimi sio mchawi? Nitajuaje?
Na labda hujawahi kuhisi kwamba kuna wachawi huenda wanaweza wakawa wananifuatilia baada ya kuona labda nacheza character ambayo inaweza ikawa inawaumbua wao.
Hiyo kitu nilikuta Sumbawanga, tulienda.
Sumbawanga. Na mlienda kwa ajili ya kushuti au ilikuwaje?
Tulichukuliwa huko, kipindi hicho tuko Kaole.
Mm.
Na maskini huyo baba alikuwa ni mkuu wa mkoa Sumbawanga, Rukwa.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa, sasa hivi ameshafariki, marehemu Jaka Mwambi.
Mm.
Mwanaye alikuwa na injozi ya watoto yatima. Ndio akatuchukua tukaenda kule ili kukusanya pesa za kuwasaidia wale watoto.
Mm. Aha.
Sasa ndio kufika kusanya kule, si unajua ndio kitovu
Kitovu.
cha wale watu.
We.
Sio na wataja wachawi wanakasirika. Wanaweka kimya kidogo.
Nani Bimwenda anashindwa kuwataja, lakini mimi nawataja na siogopi kulogwa kwa sababu hapa nilipo nimelogwa hadi nimechoka. Kwa hiyo nyinyi ni machawi kama kubwa, nyie Sumbawanga wote ni kenge kama kenge wengine na hatuwaogopi kwa lolote.
Wewe sijasema mimi.
Sawa. Mlipofika Sumbawanga baada
Sumbawanga tumefika vizuri, tukapokelewa vizuri.
Mhm.
Tulikuwa wasanii ni wengi tu, mimi, marehemu Pwagu, marehemu Mashaka,
Mm.
Swebe,
Mm.
ndio kipindi hicho nani ameingia, nani Ulei, wakina Nina, Manyama yao, Bista, Bikidide, yani wasanii ambao karibuni ambao tulianzia na Kaole tulienda kule.
Mm. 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 Mm.
Sasa kule Sumbawanga tumeenda saa kosa tukaenda Katavi.
Katavi. Mambo akaenda kuwa mengi huko.
Mpaka sitakukumbuka hiyo story, tuendelee na mengine kabisa.
Aise. Ehe, umeona sasa kuwa ameshaniogopa, kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kinyago cha mpepule. Bibi, kuna kitu nataka nikupatie unishikie hapa. Mtazamaji, nimemletea ka surprise kidogo. Ehe. Nimemletea ka surprise kidogo na moja kwa moja ni mkabidhi Surprise yake ili aweze kuenjoy na kupata burudani. Umeona hili ni kitu ambalo nani naomba nishikie?
Shika mwenyewe.
Nishike mwenyewe. Umeona hili begi ni la kwake na nimefika hapa nimelikuta hili likitu
Wewe. Hili begi si umekuja nalo umeliweka begani?
Hamna mtazamaji, umeona hili begi ni la kwake. Begi ni la kwake, nimelikuta liko hapa na haya makitu nimeyakuta yako humu. Maana yake tunataka tujiulize kwamba ni kitu gani, na nikukumbushe kitu kimoja, amesema yeye sio mchawi na hafahamu hicho kitu.
Wewe. Hebu sikiliza, usitaki kujitia wenda wazimu. Umekuja hapa mimi nimekuheshimu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Hili begi lilikuwa la nani?
Kameramani, sisi tumekuja na begi hapa? Hatujaja na begi, na hili ni kitu ni kitu
Hili begi la nani? Mimi navaa nguo kama hizi mimi.
umeona hata hili hapa ni la kwake.
Hii mimi navaa mimi shati kama hili, kama sio uongo. Wewe na wewe hii poda mimi si ndio umejipaka humo usoni?
Umeona mtazamaji, umeona
Hii ya kwangu. Wewe unakuja kuniambia hivi vitu vyote hivi mimi ni vya kwangu.
hakuna mtazamaji. Makitu yote haya ya kwake, makitu yote haya ya kwake, umeona?
Yote haya. Hebu ondoka, ondoka na vitu vyako.
Nani?
Toka, toka.
Sawa mtazamaji, nani?
Nenda, nenda.
Bimwenda ameanza jeuri, naanza mtazamaji.
Wow.